Bila shaka utakuwa umeshawahi kukutana na taarifa kuhusiana na malipo ya mafao ya viongozi wakuu wa nchi mbalimbali huko duniani, lakini pia ukawa na hamu kuhusiana na kufahamu mafao ya rais wa Tanzania anapostaafu yanakuwaje. Leo niko nayo hapa. Rais wa Tanzania anapostaafu anapewa mafao yafuatayo. Kwanza, analipwa malipo ya kila mwezi ya 80% ambayo ni sawa na mshahara wa rais aliyeko madarakani. Lakini pia rais mstaafu atalipwa kiinua mgongo kwa 50% ya mshahara aliyopokea akiwa rais. Atapewa tiketi ya ndege daraja la kwanza akiwa nje ya nchi kwa shughuli za kiserikali, akiwa na mwenza pamoja na msaidizi wake. Hivi vyote vitakuwa chini ya gharama za serikali. Kama ni safari za ndani ya nchi, basi serikali pia itagharamia kila kitu ikiwemo malipo ya dereva. Rais mstaafu pia atapewa hati ya kusafiria ya kidiplomasia, yeye pamoja na mwenza wake, na kama pia na wenza wengine wote watapewa hati hizo. Rais mstaafu atapewa matibabu ya ndani na nje ya nchi kupitia gharama za serikali na atatibiwa katika hospitali yoyote kubwa unayoifahamu. Atapewa nyumba isiyopungua vyumba 4 ikiwa na sehemu kwa ajili ya kuhudumia wageni na ofisi ya rais mstaafu. Vyote hivyo vitakuwa vimewekwa samani za kila aina ndani ya hiyo nyumba. Rais mstaafu pia atapewa gharama za matengenezo ya kila mwezi sawa na 80% ya mshahara wa rais aliyeko madarakani. Yaani kama nyumbani kwake pale pana hitilafu zozote za rangi, hapako sawa, magari na kila kitu, gharama hizi zote zitagharamiwa na serikali. Mafao mengine yanayoambatana katika kustaafu kwake ni pamoja na kupewa msaidizi mmoja, katibu, mhudumu wa ofisi, mpishi, mfua nguo, mfanyakazi wa ndani, mtunza bustani, madereva watatu. Kumbuka kule juu alikuwa amepewa magari matatu, kwa hiyo anatakiwa kupewa madereva watatu pia. Kibali maalum cha kutumia maeneo ya watu mashuhuri, yani zile sehemu za VIP. Atakuwa na ruhusa ya kwenda kufanya mikutano yake au na chochote ambacho atakuwa anahitaji kufanya. Lakini pia serikali itagharamia mazishi ikiwa rais mstaafu atafariki pamoja na mkewe au wenza wake, basi gharama zote zitakuwa chini ya serikali. Na kingine ni ulinzi wa familia pamoja na yeye mwenyewe. Kumbuka kwamba huyu ni kiongozi ambaye ametoka madarakani, kwa hiyo obvious atakuwa na vitu vingi ambavyo anavifahamu au ana siri nyingi ambazo ni za serikali. Kwa hiyo serikali itagharamia ulinzi wa kiongozi huyu mstaafu mpaka kufa kwake pamoja yeye na familia yake yote. Taarifa hii ni kwa mujibu wa sheria ya huduma za mafao ya viongozi wa kisiasa ya mwaka 2015. Ungetamani kufahamu mafao mengine ya kiongozi yupi? Tuandikie katika comment hapo, tutaifanyia kazi.